Namuona Kibwana anaweza kuonekana bora kuliko nani Joyce. Umeona bwana? Mimi sipendi mambo ya kusema Lumalisa, tutasema Monalisa bure. Yaani Joyce anaonekana, Kibwana anaonekana bora kuliko Joyce, ndio jina lake, sio watu wasichukie watani. Ndio umechukua mtu wa hivyo, unajua? Jina lake lakini ni mtu mzuri tu, lakini Kibwana jina lake ni Joyce.
Jina lake
Kwa hiyo Kibwana usipende kusema sema huko mnaruka jina la mbele, jina la kwanza. Bwana bwana. Sema Kibwana Shomari, atuseme wewe Kibwana yule anapangwa, Joyce anakaa benchi. Huwezi kuamini, umeona bwana? Kwa sababu Kibwana mwenyewe anajua hapa ni kizubaa tu, huyu mkongo noma, ananitoa kwenye reli. Kwa hiyo mimi nadhani inachangia kupata wadogo ambao wanaweza kujituma, kuona kumbe maisha yangu atakuwa muda wote mazoezi, sababu wadogo wana vipaji. Ila uwaga sometimes wanasema jua mi professional bwana, utaniambia nini? Mimi niliwahi kuimba kwenye wimbo wangu wa uwanja mpya, nikizungumzia uwanja mpya kwamba yani Wayne Rooney ana nini cha kumshinda Mrisho Ngassa wa Mwanza, au tuseme John Terry anamzidi nini Pawasa wa Kilosa, asipolewa sifa akadanganyika na pesa. Kwamba wadogo wanashinda kwamba nimeshakuwa star bana, mimi Yanga na naamini. Mazoezi yanapunguza, mambo ya anasa ambayo ni miko ya mpira haitaki ni mingi, lakini wako watu ambao watu hawasemi ila wanazingatia miiko ya mpira mpaka leo wako uwanjani. Kuna mtu ambaye atasema hayuko Simba, hayuko Yanga, watu hawamzungumzi, lakini mimi namuona okay, inawezekana msela sana, anaonekana muhuni sana, lakini kwa sababu anazingatia miiko ya soka leo yuko uwanjani. Nani unajua Juma Nyoso, ambao watu hawamsemi, lakini toka lini namsikia Nyoso?
Muda mrefu sana.
Ushangai, si ndio? Msela jamaa, yani wote wametoka, lakini Nyoso kwa sababu anazingatia miiko ya soka.
Cheza na akina Ngassa hawa wote hao.
Kwa hiyo mimi nadhani wadogo wana vipaji, la wazingatie miiko, hao wageni watapata nafasi. Yaani wageni waache wakae benchi kwa uwezo, lakini sio waambiwe msije msije, tutaua ligi. Yeah.